Habari ya siku ya leo ndugu zangu producers, leo ni siku nyingine tunakutana kwenye mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa. Kikubwa tu ni kukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo yote yatakayokuwa yanatolewa mundani. Pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Tunauza vifaa vya studio aina zote kama microphone, sound card, monitors na vinginevyo. Vifaa vyetu ni original, hatuuzi vifaa fake. Tunatuma mikoa yote ya Tanzania. Kama uko Dar es Salaam basi unakaribishwa sana dukani kwetu. Lakini pia tuko na group la WhatsApp, pia unakaribishwa. Nitaweka link hapo chini, basi unaweza ukacheki namna gani unaweza ukaingia humo. Humo tunaendelea kufundishana na kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusiana na production. Sasa kuna kitu nitafundisha hapa kwa muda kidogo kuhusiana na EQ. Hii imekuwa changamoto ya maproducer wengi kwamba hawajui nini wanatakiwa kufanya kwenye EQ. Sasa nitakuelekeza mambo machache sana ya muhimu. Kitu cha kwanza, unapotaka kutumia EQ usiwe na haraka, lakini usikurupuke bila kujua kwamba unatakiwa kufanya nini. Watu wengi wamekalilishwa au kwamba EQ unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, EQ tunaitumia kwa ufahamu kwamba sasa hiki ninachokisikia, je, kinahitaji nikate, niinue, nishushe, nipunguze. Mfano, watu wengi wamekalili kuinua vocal huku kwenye upande wa frequency za high, high mid. Lakini mimi hapa sijainua huku, nimeinua huku kwenye low, huku nyuma huku kwenye low, na nafikiri karibia low mid hapo. Ndiko ndo frequency ambazo nimeinua, lakini huku nikaja nikakati sub low kidogo, huku nikakati pia zile high ambazo ni bad, high bad ambazo sio nzuri, kwa nikazikata kidogo huku. Kwa hiyo swala la muhimu kwanza unatakiwa kujua EQ ni nini. EQ ni plugin ambayo inasaidia kupunguza au kuboresha, kupunguza matatizo yaliyopo kwenye vocal au kwenye mziki wetu kiujumla, ama kuboresha yale maeneo ambayo unatamani yasikike zaidi, yani yawe main kwenye hiyo kazi yako. Na EQ unaweza ukafanya kwenye mixing, lakini pia unaweza ukaitumia kwenye mastering. Mojawapo ya kitu muhimu sana kwenye upande wa productions. Yaani EQ production bila EQ haiendi kabisa. Na ziko aina nyingi za EQ, lakini leo nitazungumzia hii moja tu. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu kwamba unaitumiaje EQ yako. Kwa hiyo mfano labda umegundua nyimbo yako ni nyepesi, haina ujazo, lazima utafute frequency maeneo kama haya ili uziboost. Lakini wakati huo lazima uue kwanza hizi frequency mbaya uzipunguze kidogo, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa uitafute toni nyingine, sio tena hii ya huku. Maana mara nyingi tumezoea kwamba hii toni ya huku ndio inayotakiwa kusikika, lakini kuna baadhi ya mic unaweza ukajikuta hizi hutakiwi kuzitumia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mic yako kwa wakati huo vocal zako zinataka kitu gani. Mwisho wa siku utaiseti kulingana na kile ambacho unaona kabisa vocal yako inatamani ikipate. Kwa vitu kama hivyo tunatakiwa tuzingatie. Na mfano labda unatakiwa kujua aina za frequency. Sasa kwenye upande wa frequency ziko frequency kama aina 1, 2, 3, 4, kama aina 5, 6, 7 hivi. Kuna low, no, kuna sub low, kuna low, afu kuna mid low, afu kuna mid, afu kuna high mid, afu kuna high. Sijui kama tumeelewana. Sub low ni hii pembeni hapa, maeneo haya. Hii ni sub low. Afu low ni hii hapa, maeneo haya. Alafu kuna mid low, hii sasa iko maeneo haya hapa. Alafu kuna mid, sasa mid ndo hii katikati hapa.
Baada ya hapo kuna high mid ambayo ni hii hapa. Baada ya high mid kuna high sasa kama high ile ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha unaelewa vitu kama hivi, vitakusaidia kwamba je, kwa wakati huu nipunguze high niongeze high, je nipunguze low au niongeze low. Kwa hiyo ukifanya kwa ufahamu kwa kiwango hiko, nina uhakika wa asilimia zaidi ya 100% kwamba utatoboa. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitamani tu nizungumzie EQ. Nafikiri kwa kiasi fulani kuna mtu atakuwa amenielewa. Kikubwa tu nikumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo yote yatakayokuwa yanatolewa. Lakini tuko pia na group la WhatsApp tunapatikana, nitaweka link hapo chini au utanicheki kwa simu namba 0686355215. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, unakaribisha sana maeneo ya Sinza, Sinza kwa Lemi, uje ujipatie vifaa vilivyo bora. Sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane tena wakati mwingine.